Baada ya Mungu kuumba ndoa, baadaye ukienda sura ya pili kitabu cha Mwanzo, unaona Mungu anaongelea habari ya ndoa mara ya pili. Mara ya kwanza kitabu cha Mwanzo tulikosoma ni ndoa ya rohoni. Kwa Bwana anatamka uwepo wa ndoa kabla ya ndoa kuwepo. Kwa na wewe baba, mama, ndoa yako lazima ianzie rohoni, sio mwilini. Mwanamume anaumbwa na mwanamke anaumbwa. Alipokwisha kuwaumba akawabarikia. Anatamka baraka ya ndoa kabla ya ndoa kuwepo. Kwa hiyo hii ni ndoa kwa jinsi ya roho. Hii ni ndoa kwa jinsi ya roho. Hii ni ndoa kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo chanzo cha ndoa sio mwili, chanzo cha ndoa ni roho. Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 18 tunaiona ndoa katika mwili. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama mwituni, kila ndege wa angani, akamletea Adamu aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina aliloita Adamu likawa ndiyo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu anayefanana naye. Twende mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama pahali pake. Na ule ubavu uliotwaliwa katika Adamu, Mungu akaufanya mwanamke akamletea Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa mahali hapa tunaona Adam sasa, ile baraka ambayo Mungu alimwambia sasa inaachiliwa katika macho yake na nyama yake, anamuona mwanamke. Sasa hapa ndipo tunapoona ndoa katika mwili. Sura ya kwanza ni ndoa katika roho. Ukisoma vizuri unagundua Adam na Hawa waliumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, tofauti na viumbe vingine viwavyo vyovyote. Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mwanzo 1:26. Lengo la kuumbwa mwanadamu tunaliona kwenye maandiko hayo tuliyosoma. Hivyo kabla ya kufinyangwa mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, mtu wa rohoni alikuwepo. Kwa wewe hapo ulipo ni mtu ndani ya mtu. Wewe hapo mko wawili, kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Mchungaji vipi? Hebu tuende Wakorintho wa kwanza 15 uone mstari wa 45. Anasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. 46 mstari. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uje wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walio wa mbinguni. Na kama tulichukua sura yake yeye wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake ya yeye aliye wa mbinguni. Kwa hapa Mtume Paulo wakati analifundisha kanisa, walikuwa na utata kwamba mtu akisha kufa akazikwa, wakati wa kufufuka atakuja amevaa mwili gani? Ndio anawajibu, kuna mwili wa udongo na kuna mwili wa mbinguni. Kwa hata ungechomwa moto mwili wako kateketea, siku ya kufufuka utafufuka na mwili wenye sura ya kwako, lakini usiovaa kuharibika, mwili wa utukufu, usioumwa na njaa, usiohitaji chochote. Huo ni mwili wa mbinguni.